Na kipimo cha kujua kwamba wewe ni mtu wa Mungu au si wa Mungu unacho wewe mwenyewe, na kwamba Mungu anakuridhia au hakuridhii unacho wewe mwenyewe, ni akili yako. Mungu ameweka hiyo akili kwako kwa sababu ni mtume wa ndani. Zuri baya, hiyo akili yako inakufahamisha. Kwa hiyo tusisubiri siku ya Kiyama eti Mungu aje aangalie matendo yetu kuwa ni mazuri au mabaya. Kipimo cha kwanza kabla ya hicho unacho wewe mwenyewe. Ambaye hatokufa kwa upanga, basi atakufa kwa usiokuwa upanga. Sababu ni tofauti, lakini kifo ni kile kile. Ndugu zanguni, kifo kinakuhusu wewe peke yako, ni jambo la kila mmoja, wala asidhanie kuna watu watamsaidia katika kufa kwake. Utakufa wewe peke yako. Mwenyezi Mungu amependa kwamba roho na kiwiliwili viishi kwa muda maalumu hapa duniani, lakini kuna muda ambao utafika roho itatakiwa itoke katika mwili wako, na itabidi itoke katika mwili wako. Sasa itakuwaje namna ya kutolewa roho yako? Hiyo inakuhusu wewe, ni maandalizi yako hapa duniani, unaishi vipi na watu na matendo yako yako vipi? Ndugu zanguni, ukweli ni kwamba imefikia muda ambao hatutaki tuongee sana, kwa sababu utake usitake utakufa, na inakutosha tu ya kwamba ufanye maandalizi ya huko baadaye, kwa sababu kila mtu ataondoka duniani. Pasenti na asilimia unayoipa akhira ndiyo itakayokusukuma kufanya matendo hapa duniani. Ukiona mambo ya akhira kwako ni 2% ujue ni failure kwa Mungu. Ukiona jambo la akhira ni 5% katika maisha yako, wewe ni failure kwa Mungu. Ukiona jambo la kula haramu si tatizo kwako, wewe ni failure kwa Mungu. Ukiona wake za watu wewe unawatolea macho, wewe ni failure kwa Mungu. Ukiona wewe unavuta bangi unaona ni kawaida, ni failure kwa Mungu. Unakula mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana, ni failure kwa Mungu. Ni muongo, una umimi, ni failure kwa Mungu. Kwa hivyo kipimo cha kwamba wewe ni mtu wa Mungu au si mtu wa Mungu unacho hapa hapa duniani. Anayetaka kufahamu kwamba Mungu anampenda au hampendi, arudi katika moyo wake, alafu watizame ni kiwango gani cha upendo wa Mungu kilichopo katika kifua chake. Kiwango ambacho unampa Mungu, sehemu unayompa Mungu katika moyo wako ndiyo hiyo hiyo anayokupa kwake. Ukimpa moja anakupa moja, ukimpa 100 anakupa 100. Sasa mwenzetu huyu tulikuwa naye ni wiki mbili moja hapo nyuma, tulikuwa naye anacheka, anazungumza kama sisi, lakini leo tumemfukia katika mchanga huu. Na Mungu anakupenda sana ndugu yangu, kumfanya Bwana Saidi Kiza kuwa ni mtu ambaye unamfanya ndiyo ibra yako. Yaani chukulia kwamba leo sisi tumesimama katika kaburi hili, lakini aliyokuwa ndani ni wewe. Kwa Mungu akapenda, la, ngoja tumfanye Bwana Saidi Kiza atangulie, alafu nyie muawidhike kutokana na yeye, mchukue funzo kutokana na yeye. Kwa hivyo kuna siku itakuja na wewe utakuwa ni funzo kwa wengine, watakulaza hapa na watakufikia na mchanga huu. Kwa hiyo ndugu yangu mwanadamu, usighafilike, kwa kuwa safari hii haiwezi kukusahau. Ni leo, kesho utaondoka. Je, utagongwa na gari? Utaungua na moto?
Utakufa katika maji, Allahu a'lam. Cha msingi ni kufata ya Mungu. Lakini siku hii itakayokufika ndugu zanguni, utatamani lau kabla ya hapo usingezaliwa. Si safari nyepesi. Leo hii tumekuwa tunaangalia kifo ni safari ya kawaida tu, na watu wanapokuja kuzika wanacheka na kufurahi, hawana habari na safari hii. La ta'tiyannaka minhu alayka bisa'atin, itakujia siku moja, fatawaddu annaka qablahu lam tulad, utatamani kabla ya hapo usingezaliwa duniani, lakini tumeshazaliwa. Kwa hivyo cha msingi tufanye maandalizi ambayo yatatusaidia huko akhera. Hadha, astaghfirullah, wassalamu alaykum.
Marehemu aliyoko mbele yetu ni Saidi Kiiza kama ilivyotajwa, na ni kweli kabisa alikuwa anashughulika na anasaidia jeshi la polisi pale kwenye kituo kidogo cha polisi Kigogo, lakini tarehe 19 ndio amepata madhara haya na hatimaye kusababisha kifo chake. Cha kufanya tu sasa ni kumwombea mwenzetu huyu, kama alivyosema Sheikh hapa, watu wanasema kul nafsin dhaikatul maut, kila mja ataonja mauti, lakini atakujaje kujaje? Kuna njia nyingi. Kufa lazima tutakufa kama alivyosema Sheikh, lakini kifo hicho kinakujaje? Kwa ajali, kwa ugonjwa au kwa kuuawa. Kupigwa bunduki, kupigwa kisu, huko pia ni kuuawa. Baada ya kusema hiyo, nataka niseme tu kwamba natoa pole sana kwa familia ya marehemu na ndugu marehemu. Hata sisi wenyewe pia jeshi la polisi tumepata msiba huu, kwani ilikuwa ni mtu wa muhimu sana katika kutusaidia katika kazi yetu. Mambo mengine tutafuatilia kwa karibu kwa hayo yaliyotokea, lakini tu niseme kwa hili la leo naomba niishie hapa, lakini tumwombee mwenzetu basi aende huko anakokwenda kwa amani. Baada ya kusema hayo, asanteni sana.